Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa ya kuweza kusimama mbele yenu kama mwakilishi wa wazazi ili kuweza kujibu hasa yale ambayo yameletwa mbele yetu na watoto. Wapendwa washarika, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wazazi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote walioshiriki katika kufanikisha sikukuu hii ya Mikaeli na watoto hapa usharikani kwetu kama ifuatavyo. Kwanza tunatoa shukrani kwa wazazi wa watoto hawa kwa jinsi walivyowatayarisha na kuwahimiza kuhudhuria mazoezi hapa kanisani ambayo yamefanikisha yale yaliyofanywa katika hii ibada nzuri. Pamoja na kuwashukuru wazazi, kuna mambo mengi ambayo watoto wamelalamika ambayo hatuwatendei haki. Watoto wametoa changamoto nyingi ambazo kwa kweli zote tulivyozisikia ni za msingi, kwani zinaleta kilio kwetu ili tuweze kuzirekebisha. Kuna swala la watoto kubaguliwa. Wapo watoto wa mama, wapo watoto wa baba. Sasa sijui kwa wazazi kama tunafikia hatua ya kugawa watoto kwamba hawa ni wa mama na hawa ni watoto, basi hatuna mwelekeo mzuri katika mambo tunayofanyia watoto yanayompendeza Mungu. Tunatakiwa kama tulivyosikia watoto wanasema mtoto anapozaliwa ni kama karatasi nyeupe ambayo haina maandishi yoyote, kwa maana kwamba kichwa chake ni kama kaseti ambayo umeinunua kutoka dukani, haijajazwa kitu chochote. Kwa hiyo chochote anachokisikia kinaingia katika ubongo wake na kinakaa maisha yake yote, hakiwezi kutoka. Sasa kama wazazi wanaweza kuwabagua watoto na watoto wakaona, basi kunakuwa na chuki kati ya watoto na wazazi, katika mzazi mmoja na mzazi mwingine. Wazazi wenyewe wanakuwa na changamoto ya kutokuwachanganya wale watoto waweze kuwa katika ushirikiano mmoja. Wanakuwa tayari wanajua huyu mtoto ni wa mama, huyu mtoto ni wa baba. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli halimpendezi Mungu na hata halipendezi katika jamii. Nyingine anasema hata katika elimu wanabaguliwa. Wengine wanaenda kwenye shule za Asante Kayumba na wengine wanaenda international school. Sasa sijui hapa inakuwa ni watoto wa nyumba moja, wengine wanaenda huko, wengine wanaenda huko. Hilo kwa Mungu halipendezi na hata katika jamii halipendezi, kwani watoto wale unapowalea wewe ni watoto ambao watakuja kukuangalia na wewe unapofikia umri wako umefikia mahali ambapo mpakusaidiwa. Watoto wamelalamika, wapo watoto ambao wako ni wadogo hawawezi kuja kanisani mpaka waletwe, lakini hakika utakuta wanaletwa na kwenye ibada ya wazazi. Hilo sio zuri. Natakiwa watoto waje Sunday school ili waweze kukua na watoto wenzao ili kuiga yale mazuri ambayo yanafanywa na watoto wenzao na yale mafundisho wanayopata kanisani. Unapokuja na mtoto mdogo kanisani kwenye ibada ya wakubwa, maana yake ni kwamba unamfundisha mambo ambayo hajayafikia. Kwa hiyo tujitahidi sana kama wazazi tuweze kuwaleta watoto katika ibada ile ambayo inawahusu. Watoto wamelalamika, kuna ambao kabisa hawana hata nguo za kuvaa kuja kanisani. Unakuta wanajificha, badala ya kuja kanisani Sunday school inabidi wajifiche kwa sababu hawana uwezo wa kuja kutokana na jinsi walivyoonekana. Muonekano wao wa mavazi hauko vizuri. Kwa hiyo wanashindwa kuja kanisani. Hilo naomba wazazi wenzangu, hata kama unashindwa basi lilia usharika ukusaidie. Kama kweli umeshindwa kabisa, huna mavazi ya watoto, njoo hata kwenye diakonia utasaidiwa kupata nguo za watoto kwa kupitia usharika. Lakini wasiwe wengi, wawe ni wale ambao kweli wana shida. Sio wewe unaenda kukaa kwenye viti virefu alafu mtoto huko anashindwa kuja kanisani kwa sababu hana nguo. Kwa kweli hilo sio Nafikiri changamoto nyingi watoto wamezitaja ambazo sitaweza kuzitaja zote kutokana na muda, lakini kikubwa ni kile tuwasaidie watoto waweze kuja kwenye ibada yao inayowastahili, alafu tuache kubagua watoto katika mambo ya msingi kama elimu na jinsi zawadi. Wamesema kwamba kuna watoto ambao wanapewa zawadi, wengine hawapewi. Sasa hapo ndio chuki inapoanza kujengwa kati ya mzazi na mtoto, ambayo hata isahau mpaka kufa kwake. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kuwatunza watoto wetu. Jambo la pili, tunawapongeza sana walimu waliowatayarisha watoto hao. Kwa kweli wamepoteza muda wao mwingi, sio kupoteza kwa sababu wanajenga thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanajijengea hazina. Mmefanya kazi nzuri na tunaomba sana kama washarika na wazazi muendelee kuwatunza watoto hawa katika misingi inayotakiwa. Ingine, tunatoa shukrani za dhati kwa washarika wote waliojitoa katika kufanikisha sherehe hii. Kuna baada ya hapa watoto watapata chai na ikiwezekana na chakula. Vyote hivyo vimetayarishwa na wazazi na washarika ambao wamejitolea katika kutayarisha hii sherehe. Tunashukuru pia washarika kwa ujumla pamoja na msharika mmoja mmoja kwa jinsi walivyojitoa kwa hali na mali. Lakini kuna changamoto zilizotajwa hapa kuhusu washarika. Watoto wanasema kwamba jengo lao halijamalizika, ambalo wanategemea kwamba lilivyokwenda spidi lingekuwa limeshamalizika ili waweze kusali katika ibada yao inayowastahili. Sasa hilo ni jukumu letu sisi kama wazazi na washarika kwamba tujitahidi sana tumalizie lile jengo la Sunday School ili iye kero ya watoto walioitaja hapa iweze kumalizika. Jambo la nne, tunatoa pongezi kwa watoto wetu kwa jinsi walivyoendesha ibada hii ya sikukuu yao. Hakika inaonyesha jinsi gani watoto walivyo na vipaji. Watoto wameweza kupewa mistari ya kuweza kutusomea leo. Wametusomea kwa weledi mkubwa bila kusita. Inaelekea kwamba wametayarishwa vizuri na walimu wetu na watoto wenyewe, kwa sababu wana talent, wana vipaji, wameweza kushika vizuri. Inaonyesha katika usharika washarika ambao tutakuwa nao baadaye, kwa kweli tutakuwa na washarika ambao ni wazuri kama wataendelea kuendelezwa. Tunaomba tu wazazi muendelee kushikilia hapo hapo jinsi tulivyowakuta hawa watoto, tuendelee nao kuendelea kuwakuza ili wafikie yale malengo ambayo yanamhitaji Mkristo ayafikie. Asanteni sana. Jambo la tano na la mwisho, tunawapongeza wachungaji wetu, wainjilisti, wazee wa baraza na wafanyakazi wote wa usharika kwa jinsi walivyojitoa katika kuratibu sikukuu hii ya Mikaeli na watoto, kila mmoja katika nafasi yake. Tunaomba Bwana Mungu awabariki sana. Asanteni sana.